Wazee wa Kaya Tiwi katika eneo bunge la Matuga katika kaunti ya Kwale wamewataka viongozi wa jamii ya Mijikenda kushirikiana na serikali ili kuweza kusuluhisha mizozo ya ardhi za pwani. Wazee hao wamemtaka msemaji wa jamii hiyo Chirau Ali Mwakwere aliyechaguliwa mwezi uliopita Disemba kuongoza makabila 9 ya wapwani kulishughulikia suala la dhulma za ardhi ya kihistoria. Wakizungumza katika sherehe za kuadhimisha miaka 722 tangu kuanzishwa kwa Kaya Tiwi, wazee hao wamesema kuwa visa vya unyakuzi wa ardhi za umma vimesababisha wakazi kukosa haki ya kumiliki mashamba yao. Sasa wamewataka viongozi wa jamii hiyo kuingilia kati, wakidai kuwa misitu ya Kaya pia imekuwa ikivamiwa na watu binafsi, huku wakihofia kupoteza mila, tamaduni na turathi.
Wao wakiwa wamechaguliwa kama jamii, ni lazima wajue matatizo ya kijamii ni yapi na waweze kuungana na serikali ile ambayo iko katika mamlaka kufikisha yale matatizo ili yaweze kutatuliwa once and for all. Tatizo la kwanza ikiwa ni la ardhi, ambayo ndio rasilimali nyeti, ambayo hii bila ya ardhi huwezi kuendelea popote. Kwa hivyo hili swala hili wao wawe ndio kama messengers, mitume wa kufikisha ujumbe kutoka kwa ile serikali.
Wakati serikali ya Kenyatta ikianza, ilipatia fursa ya kupima hizi ardhi, lakini muda mchache zikawa na blanda, ikawa watu wengine wana block, wanaambia ardhi zao, wakafurusha wazee wao, wazee wetu, sisi tukabaki juu juu. Sasa sisi tumeona haki yetu ni lazima tuimiliki.
Tutaendeleza shughuli hizi ili watoto wetu nao wajue kwamba sisi kama Wadigo tuna mila na desturi, na kuhamasishana kwa watu wetu wale vizazi hivi vipya ambao havijui.